Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza kubadilisha motor ya Dyson V15, ni muhimu kufanya uchunguzi wa kina wa kifaa chako. Kwa kuanza, hakikisha unachukua hatua zote za usalama. Zima kifaa na uondoe betri ili kuepuka ajali. Kisha angalia kama kuna dalili zozote za uharibifu kwenye motor, kama kelele zisizotarajiwa au kupoteza nguvu. Ikiwa unahisi kuwa motor inahitaji kubadilishwa, ni wakati wa kuchukua hatua. Kwanza, unahitaji vifaa vya msingi vinavyoweza kusaidia katika mchakato huu. Vifaa hivi ni pamoja na screwdriver, wrench na motor mpya ya Dyson V15. Unaweza kupata motor mpya kwa bei kati ya shilingi 10,000 hadi 15,000, kutegemea muuzaji na mahali unaponunua. Ni vyema kununua motor kutoka kwa muuzaji anayeaminika ili kuhakikisha ubora. Baada ya kukusanya vifaa vyako, hatua inayofuata ni kuondoa motor iliyoharibika. Anza kwa kuondoa kifuniko cha motor. Hii kawaida inahitaji screwdrivers maalum, hivyo hakikisha unatumia zana sahihi. Baada ya kuondoa screws zote, kwa upole ondoa kifuniko na uhakikishe huumizi sehemu nyingine za kifaa. Sasa utaona motor ya zamani. Tumia wrench kuondoa bolts zinazoshikilia motor kwenye nafasi yake. Hakikisha unakumbuka mpangilio wa bolts hizi ili uweze kuziweka vizuri unapoweka motor mpya. Baada ya kuondoa bolts, kwa upole ondoa motor kutoka kwa kifaa. Sasa ni wakati wa kuweka motor mpya. Chukua motor mpya na iangalie vizuri kabla ya kuiweka. Hakikisha inafanana na ile ya zamani. Weka motor mpya mahali pake na uanze kurejea bolts. Hakikisha unazifunga vizuri ili motor iwe imara. Baada ya motor mpya kuwekwa, rudisha kifuniko cha motor na uweke screws zote. Hakikisha umefunga kila kitu vizuri ili kuepuka matatizo yoyote wakati wa matumizi. Baada ya kukamilisha mchakato, ni vyema kufanya jaribio la kifaa chako. Rejesha betri na zima Dyson V15. Angalia kama inafanya kazi vizuri na hakikisha kuwa motor mpya ina nguvu na inafanya kazi kama inavyotakiwa. Ikiwa huna uhakika, unaweza kuwasiliana na huduma ya kitaalamu ya kuchukua nyumbani ambayo inaweza kusaidia kutathmini na kutengeneza kifaa chako. Kumbuka, huduma hizi mara nyingi zina gharama za ziada, lakini zinaweza kuokoa muda na juhudi zako. Ikiwa unahitaji msaada wa kitaalamu, angalia huduma zinazopatikana katika eneo lako kwa bei tofauti. Unapofanya matengenezo haya, unahakikisha kuwa Dyson V15 yako inafanya kazi kwa ufanisi kwa muda mrefu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.